Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Moja kati ya taarifa kubwa kwenye siasa za nyumbani Tanzania ni stori kuhusiana na siku mbili baada ya mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Gelson Mpina kuzuiwa kurejesha fomu yake katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma kwa kile kilichoelezwa kwamba Mpina amekosa sifa za kisheria baada ya uteuzi wake kutofuata utaratibu. Day 2 News tunayo update ya sakata hilo. Kwa sasa ACT Wazalendo wamefungua kesi ya kupinga uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi aliyetangaza kuwa mgombea urais wa ACT Wazalendo ni batili, lakini pia wanapinga Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kumzuia Mpina kurejesha fomu. ACT Wazalendo wameajiri jopo kubwa la wanasheria ili kupingana na madai hayo na kumpigania Luhaga Mpina na kunusuru hatma yake ya kuwepo katika sanduku la kura katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jopo la mawakili wa ACT Wazalendo linalosimamiwa na mwanasheria mkuu wa chama hicho Omari Saidi Shaban linapambana likiongozwa na wakili mwandamizi ambaye pia amewahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika John Seka. Itawalazimu ACT Wazalendo kusubiri angalau siku 7 zijazo ili kujua hatma ya Mpina kama atakuwa na nafasi ya kugombea urais kupitia chama hicho au itawalazimu kuwa na wagombea ubunge pekee mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na ACT kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama, ambapo inaeleza kwamba Mahakama Kuu imetoa muda wa siku 5 kwa serikali kujibu kesi ya ACT Wazalendo dhidi ya Tume ya Uchaguzi. Taarifa hii iliyotolewa na ACT inasomeka: Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijala Kuu Dodoma, katika kesi ya ACT Wazalendo na ndugu Luhaga Gelson Mpina dhidi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali imetoa uamuzi muhimu tarehe 28 Agosti 2025 kuhusiana na madai ya ukiukwaji wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea wa urais uliofanyika tarehe 27 Agosti 2025. Moja ni muda wa kujibu, ambapo mahakama imeipa serikali muda wa siku 5 pekee kujibu madai yaliyowasilishwa na ACT Wazalendo na ndugu Luhaga Gelson Mpina. Ombi la upande wa serikali la kuongezewa siku 14 kwa ajili ya kuwasilisha majibu limekataliwa. Pili ni msingi wa kesi, ambapo mahakama imetamka kuwa licha ya zoezi la uteuzi kumalizika jana tarehe 27 Agosti 2025, endapo litajiridhisha kuwa tume ya uchaguzi ilikiuka katiba, sheria na kanuni katika kumzuia ndugu Luhaga Mpina kurejesha fomu, haitasita kutoa amri ya kumpa fursa ya kurejesha fomu na kuteuliwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu ni maslahi ya umma na usikilizaji kesi, ambapo kwa kuzingatia kuwa shauri lina maslahi mapana ya kitaifa na umma, mahakama imetoa maagizo kwamba kesi itatajwa na kuanza kusikilizwa kwa njia ya mtandao kuanzia tarehe 3 Septemba 2025 saa 3 kamili asubuhi, na wananchi wote wanakaribishwa kufuatiliwa mwenendo wa kesi hiyo kupitia kiunganishi ni link kitakachotolewa na mahakama, ambako imetolewa tarehe 28 Agosti ikielezea kile ambacho kipo na kile ambacho kimejiri. Hii ni Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.